God Yanga alikuwepo pia kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania tukiwa tumeshinda, lakini mikwaju ya penalty tukiwa tumeondolewa kwenye penalty hizo. Nazungumza naye pia, naye atuambie maoni yake kuhusiana na mchezo wa leo, yapi ambayo anayo. Godi, vipi?
Ah, safi.
Pole bwana.
Ni kama wiki ya bahati mbaya hivi.
Hii
Yanga tumepoteza mchezo jana, leo tena kwenye national team tuje kupata faraja kidogo. Ndio hivyo tumeshatoka. Hakuna namna, manake game plan ilikuwa nzuri. Tumecheza mchezo vizuri kabisa. Bahati mbaya, yani unajua kama bahati mbaya, yani hatuna, yani kama tumekosa bahati hivi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Mechi imeharibika pale ilipotokea red card ya Saaduni. Na Saaduni jana ametoka kucheza mechi ngumu, mechi kubwa ya kimataifa. Ilikuwa yani haina umuhimu mkubwa sana kuja kumuingiza kwa sababu mechi ya jana intensity ilikuwa kubwa sana.
Alitumia nguvu nyingi.
Ametumia nguvu nyingi na ametumika dakika zote 90. Yaani amekabwa na mabeki katili wa nchi, viungo katili wa nchi. Kwa hiyo kumtoa kwenye mchezo wa jana kuja kumuingiza tena leo, niliamini tu kwamba angeweza kufanya kitu chochote ambacho kingeweza kumweka tena nje. Lakini all in all ndo tayari tumeshatoka, hatuna namna. Yaani imekuwa ni wiki mbaya kwetu wengine. Mechi ya jana tumepoteza na leo tunapoteza tena kwa taifa. Haikuwa nzuri
Kwa amekosti timu kwa kiasi kikubwa.
kiasi kikubwa sana. Yaani mechi ya leo ilikuwa ni mechi nyeupe kwetu. Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda mechi vizuri tu bila shida. Kilicho tukosti ni red card. Red card ya leo imezaa mambo mengi. Unaona timu ilirudi nyuma kutengeneza nafasi tena kwa hali ya kujiamini kukapungua, na pale pale mchezo ulipokuja kumalizika uwanja huna taa, huwezi kucheza tena dakika 30 taa kwa sababu ndio marekebisho ya uwanja. Ilibidi tu twende kwenye mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty always na kwa gaina mwenyewe ni bahati tu nasibu. Kwa hiyo tumeshatoka, lakini hatuna namna. Yaani tumekuwa tunahuzunika.
Mambo ya red card tunaambiwa yameanzia kwenu, mmesababisha mpaka timu ya taifa bwana wamepewa red card.
Sio kweli. Yanga ni Yanga, national team ni national team. Jana Yanga mpata red card, lakini mpira walicheza na walionyesha burudani ya soka. Hii red card ya leo huwezi ukaikompea na red card ya jana. Sisi tumepata red card kwa Saaduni. Saaduni nafasi yake ilikuwa ni muhimu kwa sababu tulikuwa tunahitaji magoli mengine. Na maana hata wakati goli limefungwa ulimuona Selemani Mwalimu kachukua mpira kakimbilia kati, wakati Ngushi anashangilia kumkumbusha kwamba tulikuwa tunahitaji magoli. Yaani benchi la ufundi lilipaswa kuwakumbusha wachezaji namna gani wanapokuwa wanahitaji mabao. Kuna muda ukifunga goli sio lazima ushangilie. Unafunga bao, unachukua mpira, unaenda kati. Unaenda kuanza kutafuta goli lingine. Nafasi tulikuwa nayo kubwa sana ya dakika 90, wala tukuhitaji kufika kwenye penalty. Penalty hazinaga mwenyewe. Yaani sisi tulikuwa tunahitaji dakika 90 tumalizane nayo mechi, lakini ndio hivyo, haijaa bahati.
Nyie hamna bahati au Saaduni ndio hana bahati? Kwa sababu yeye ndio alisababisha mkapata red card na leo amepata.
Hatujawa na bahati kama taifa, wala sio Saaduni. Hatujawa na bahati kama taifa, hatuna bahati, yaani tumekosa bahati. Inawezekana zile kauli za muda mrefu za kichwa cha mwenda wazimu kwenye mpira kwa taifa hili kama zinatutafuna bado. Yaani hatuna bahati. Tunakosa tu bahati. Hii mechi Sudani tumekosa bahati.
Pengine labda kulikuwa kuna haja ya hao masinia sasa labda kuwepo kwenye mechi ya leo.
No, mimi binafsi kwenye maoni yangu, mimi niliwaza mapema ni ligi ya ndani.
Ingesaidia.
Yaani nazungumzia mashindano ya wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani. Na system yetu ya taifa ile ambayo ni senior tunayoikubali, asilimia 90 ya wachezaji wanaocheza ni wachezaji wa ndani. Unakuta kama mechi ya mwisho sisi tumecheza hapa ya kufuzu AFCON, wachezaji ambao walianza kutoka nje ya ligi ya Tanzania walikuwa ni wawili, nadhani alikuwa ni Mbwana Samatta Popa, alikuwa na nani mwingine, lakini wengi walikuwa wanacheza golini Ali Salimu, kulia alikuwa anacheza nani Mwaikenda, kushoto kacheza Shabalala, 4 na 5 acheza Dickson Job na Ibrahim Bacca, 6 kacheza Mudasiri, namba 8 yake Faisal. Unaona wachezaji wengi walikuwa wa nyumbani, ni katika tu kurotate kikosi, lakini naamini kama unataka wachezaji wa ndani wenyewe, si tunayo best team ambayo inao uwezo wa kufanya mashindano haya na tukafanya vizuri, lakini kwa sababu mwalimu ameamua kufanya rotation na sielewi mimi, kuna kitu kinanichanganya.
Kitu gani?
National team yetu tumemkabidhi Hemed Morocco, lakini huku amekabidhiwa Bakari Shime. Timu yetu sisi hatuna ugiant kwamba Tuna uwezo wa kufanya rotation ya mwalimu huku na huku, akawa anafanya rotation ya kikosi. Unapotaka kujenga confidence ya mashabiki kwenye timu yao ya taifa warudi. Ile timu ambayo ina imani ya kufanya vizuri, endelea kuwapa imani. Lakini kama kunatokea una uwezo wa kuwapa imani watu ambao unataka warudi kiwanjani, ukifanya hichi ambacho unakifanya unapoteza watu. Ili mimi niliseme wazi, unapoteza watu kwa sababu hao mashabiki washapoteza imani muda mrefu tu kwenye timu ya taifa. Lakini ili warudi kile kikosi chao bora, timu yao nzuri iendelee kucheza, utaona wanapata matokeo, wanaitika. Leo bure.
Kweli pengine unatamani angekuwepo Hemed Morocco?
No, yani Morocco angekuja na booster lake lile lile, wala mechi isingekuwa hivyo, Watanzania wangepata furaha. Hii rotation ya kikosi inaumiza. Tumeshafungwa sasa, tumeshatoka haya. Ina maana ligi namba 5 kwa ubora Afrika haina wachezaji quality ya kuwavusha wachezaji kwenda kwenye mashindano. Hii wewe huoni kama ni swali ambalo linafikirisha? Au hii ligi yetu bora ni kwamba ubora wake unaletwa na wachezaji wageni zaidi, wazawa hawana uwezo? Sio kweli. Ni rotation tu ya kikosi na bahati tumekosa, tukapumzike tu.
Inaendelea kuwakatisha tamaa Watanzania wengi kujitokeza uwanjani.
Kwenye hilo yani wala halina doubt. Yani ni nakatisha tamaa. Watanzania wanapenda mpira na wanaamini wana timu nzuri, na sio uongo, sio tu kwamba wanaamini. Tuna uwezo, wachezaji wapo wa kufanya makubwa, lakini inatokea tunafanya rotation zisizokuwa na sababu, tunatoka. Yani tukishatoka kama hivi tunaumia, tumeshachoka. Yani kila siku tunakuja tunafungwa fungwa, yani inaumiza tu.
Shukrani.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.